Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena katika neno la Mungu na linatoka katika kitabu cha Yohana 8 mstari wa 31 hadi 32. Neno la Mungu lasema kwamba mkikaa ndani yangu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtajua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako ya ajabu kutupatia hii siku nyingine tena Mfalme, ili kwamba tukajifunze neno lako. Baba, naombea watazamaji wangu na wasikizaji wangu kwamba neno hili linapowafikia Mfalme, lilete mabadiliko makubwa maishani mwao. Asante kwa kunitumia mimi kama ni chombo, utukuzwe na uinuliwe katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuru sana kwa kuwa kila mara mnanisikiza ninapofundisha neno la Mungu. Leo ninazungumzia juu ya kujijua kweli. Yesu Kristo alizungumza hili neno na aliwaambia wale Wayahudi, walimu wa kidini na wale washika sheria, na aliwafundisha mambo mengi pia na wanafunzi wake. Bwana asifiwe sana. Na hapa anasema mtu akikaa ndani mwake atakuwa mwanafunzi wake kweli kweli. Hii inamaanisha kwamba ukikuwa ndani ya Yesu Kristo kuna mambo mengi utajifunza na utakuwa kama yeye. Yaani hiyo kweli inapokuja ndani mwako, hiyo kweli itakuweka huru kabisa. Kuna mambo ambayo inafundishwa ya uvumi, mambo ambayo mafundisho ya uongo, imani zisizofaa. Na kama hauna ule ukweli wa neno la Mungu ambalo linapatikana tu ukikaa ndani ya Yesu Kristo, ukimfuata Yesu kwa kweli na ukizingatia yale mafundisho yake, hautaweza kuepuka kupotoshwa na watu. Haleluya. Dunia imejawa mambo mengi na tuko nyakati za mwisho, na kuna vitu vingi hatutavizuia visitokee, vitatokea, maana Mungu ni kweli na yeye hataki neno lake lionekane kama uongo. Kila nukta ya neno la Mungu litatimia. Inasemekana kwamba siku za mwisho Makristo wengi watakuja, walimu wengi wa uongo watatokezea, manabii wa uongo watatokezea, viongozi mbalimbali wanaoelekeza watu kwa neno la Mungu watakuja na imani potofu, imani zao wenyewe ambazo si ya Mungu. Lakini kama utakaa ndani ya Yesu Kristo, ufanyike mwanafunzi wa Yesu, ukalijue hili neno kabisa, neno la Mungu si maneno ya watu, hilo neno litakuweka huru. Haleluya. Utaepukana na upotofu ambao umejaa katika ulimwengu siku za mwisho hizi. Ninaomba na nasisitiza kwako mtazamaji na msikilizaji wangu kwamba kila imani unayoletewa na mtu awe yule unamtii kama nabii yako, bishop wako, apostle wako ama nani wako, ipime na neno la Mungu na uwe na ufahamu wa neno. Usingoje wewe kufundishwa na wewe mwenyewe haufungui neno la Mungu ukalisoma. Nitakana usome neno la Mungu, na hili neno pekee ndio litakuweka huru, ndio litakusaidia kuepukana na upotofu ambao umejaa ulimwenguni. Haleluya. Mambo ambayo yanafanyika nyakati hizi ni mambo mabaya na hayatazuiliwa, iwe sheria iwe nini, haitaweza kuzuiliwa, maana Mungu neno lake ni sharti litimie lote. Haleluya. Na hizi nyakati hizi ndio unaona mambo haya yanakuwa mengi. Hapo nyuma yalikuwepo lakini hayakuwa yamechacha, kukuwa na teknolojia ambayo inafanya yasikike kila mahali. Lakini sasa hivi kuna teknolojia. Ndio unawaona kwenye runinga zako, runinga yako, unasikiza redioni, unawaona mahali popote pale, hata katika mitandaoni wanafanya mambo sarakasi za namna fulani fulani, na hali watu wanawaenzi sana, wanasema ni watumishi wa Mungu. Mara nyingi tupime kila unabii, tupime kila mafundisho tu, sisi wenyewe na neno la Mungu, na hili neno tukilijua tutakuwa huru kweli kweli. Haleluya. Saa hii ningependa tu ushikilie hii mambo ambayo nimekuambia kwamba kaa ndani ya Yesu Kristo, usiende kushoto wala kulia. Fuata maagizo yake, tembea kwenye nyayo zake. Wacha Yesu akuwe ndani mwako na wewe ukae ndani ya Yesu Kristo. Neno hili ambalo unajifunza ndio huyo Yesu, maana yeye Yesu ndiye alitumika katika uumbaji. Ndio hilo neno lilisemekana na Mungu, kuwe nini kuwe nini, na ikawa hivyo. Haleluya. Na hili neno ndio lile ambalo litakufanya ukaepuke kunaswa na mafundisho yasiyofaa. Haleluya. Ufahamu neno la Mungu.
Na litakusaidia. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, nakushukuru. Nimeweza kufundisha neno lako kwa ufupi. Na hili neno Bwana linafaa kwa maonyo, linafaa kwa mafundisho, linafaa kwa ushauri, linafaa Bwana kwa kuweza kuweka huru, linafaa kufungua macho na masikio ya ndani watu wakapate kuelewa. Neno hili Mfalme, wacha jinsi linavyomwendea msikizaji, akaanze kuanzia leo kuchambua neno lako, kujifunza neno lako mwenyewe, kujisomea hilo neno, ili kusudi mambo ambayo yanafundishwa akaweze kuyapima na hili neno, na itamsaidia maishani mwake. Sifa na utukufu zikakurudie. Utaenda kuleta, utafanya ufahamu wa ndani ya watu wakapate kujua kweli. Utawakumbusha yale ambayo hata wamesahau, ili Mungu wasiweze kupotoshwa na mambo ambayo yanaendelea ya uvumi ulimwenguni. Asante kwa kunitumia kama chombo chako. Wacha Bwana watu wako wakabarikiwe. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini. Amen.